Ruto anafanya kazi. William, huyu pastor aseme ile kitu anataka. William Ruto yuko kazi na anafanya kazi. Wale wenye hawajui waache kuharakisha. Asante sana Mr. Speaker.
Songa pale kidogo hapo kidogo ndio heshima elewe.
Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina mimi naitwa Matano. Mimi ni mwanabunge wa bunge la Changamwe. Nataka kuongelea kuhusu mada ya leo kuhusu mambo ya yule Bishop Muheria ameongea kuhusu William Ruto kwamba awache rhetorics, ndio Mr. Speaker.
Advertisement Kenya si ya biashara.
William Ruto anafanya kazi. William, huyu pastor aseme ile kitu anataka. William Ruto yuko kazi na anafanya kazi. Wale wenye hawajui waache kuharakisha. Kwa sababu Mr. Speaker, huwezi zaa mtoto leo na kesho wataka wewe atambaa, hiyo haiwezekani. William Ruto Mr. Speaker, mwanzo amesumbuliwa sana. Amechukua serikali ikiwa iko na matatizo mengi. Bei ya unga ilikuwa iko juu. Bei ya sukari ilikuwa iko juu. Gharama ya maisha, kila kitu, mafuta, kila kitu iko juu. Akiingia kwa serikali alipata hazina ya serikali haina kitu, wanaume wameramba, wamepotea pesa. Mr. Speaker, alivyokalia kiti tu Kalonzo na wenzake akaweka sufuria kwa kichwa, na ni mwezi mmoja tu, wakasumbua William Ruto karibia miezi 2. Alivyomaliza mambo na unga ya kichwa, mambo ya sufuria, majenzi wakatokezea na finance bill, wamesumbua William Ruto. Mr. Speaker, mimi hata maoni ya William Ruto amejaribu, huyu kijana amejaribu Mr. Speaker.
Wacha kidogo wa move, naona
Na ningeomba Mr. Speaker,
akitoka Wajackoyah ndio utauma, utabongo utajenga.
Ningeomba mwanzo tumpigie makofi kwa sababu ile kazi anafanya si mchezo.
anajenga
Mr. Speaker, imagine ametoa unga 230. Unga ya sima ilikuwa ni 230. Ameteremsha mpaka sasa unga ni 130 na bila subsidy. Na ile ilikuwa ni 230 na 10 billion zimetengwa na serikali ya subsidy ya chakula. Hii haina subsidy na ni 130. Mr. Speaker, fertilizer ameitoa 7,000. Sasa ni 3,000, 2,500 kuna fertilizer kwa nyumba. Wewe ni mchezo? Eh? Uto mali ameitoa 400 lita. Sasa ni 400. Eh? Mr. Speaker, ametoa dola ilikuwa 160. Sasa hii tunaongea mambo ya dola 125. Na tukiongea mambo yote hiyo, kuna watu wamekaa kando wanasumbua William Ruto. Mr. Speaker, anajaribu kama hata wacha tupee mtu ile haki yake. Mr. Speaker, nataka niongelee mambo ya Chebukati kidogo. Nataka niwaambie hivi wanabunge. Mheshimiwa Steve ameongea Kiingereza yake hapa, tumesikia ile kidogo iko nayo. Muturi jana ameongea ni sawa. Huyu pastor naye pia ameongea, sijui Muheria naye ameongea. Mr. Speaker, hii Kenya iko na makabila 40 na ukiongea Muturi ni kabila gani? Watu mlima. Huyu Muheria kabila gani? Ni kutoka mlima. Sasa kufikia sasa hii ulikuwa unatarajia watu wa mlima waongee kitu gani wewe? Au akikuwa unatarajia waongee kitu gani? Mbali na hiyo. Mr. Speaker, tuache story mingi. Watu wa mlima mwaka wao wa kufinywa ni huu. Kama hamna habari.
Yule ni neutral. Ni pastor yule.
Pana yule mwanzo mbona hakuambia Uhuru wakati?
Kabisa.
Uhuru kwa sababu alikuwa Uhuru amefinya watu. Kwa nini hakuambia Uhuru Kenyatta hiyo miaka yote hiyo mpaka amemaliza hivyo? Hadi sasa kwa sababu sijui kuna watu wa mlima lazima Mr. Speaker round hii. Na niliwaambia hapa. Hii shida yote ni kwamba wanaongea mbaya kuhusu William Ruto, si kwa kitu kingine, kwa sababu wanalipa ushuru. Sasa hivi kila mtu analipa ushuru Kenya hii. Ilikuwa hiyo miaka ya nyuma yote wameachia Waarabu na Wasomali ndio wenye wanaendesha Kenya. Sasa pia wao sasa hii wanajua maana wakati ushuru kitu gani, ndio maana wanalia, na ni lazima tukate wakati ushuru Kenya hii. Mr. Speaker, nataka niseme hivi, Kiongozi wangu hapa huyu Steve ameongea mambo ya flyover sijui Jomvu. Hati ana kwa nini unatengeneza barabara ya Mariakani lakini ya Jomvu kwani wewe hii flyover imezuia magari kwenda Marekani? Si biashara inaendelea? Unajua Mr. Speaker, kuna vitu zingine huyu ni msomi lakini mara nyingine anaweka kitu kama hiyo flyover ingezuia barabara isiende Mariakani ingekuwa tunaongea mambo mengine Mr. Speaker.
Mr. Speaker, I think I should
Mr. Speaker, nataka tukubaliane hapa. Mimi niko kwa floor.
Mr. Speaker, I think I should defend.
Sasa hii Mr. Speaker, sisi kama wapwani tunajivunia kuwa ndani ya serikali. Kwa sababu Mr. Speaker, tumekuwa nje ya serikali tangu 1997, mwanzo tangu Jaramogi tumekuwa nje. Na ni kwa mara ya kwanza sasa hii sisi tumepata speaker wa Senate.
Oi, order, order, order.
Kwa mara ya kwanza sisi tumepata speaker wa Senate. Kwa mara ya kwanza sisi tumepata Mama Aisha Juma kama mkubwa wa mabarabara zote mpaka kwa watu wa Mlima, ni sisi ndio kusema sasa hii. Kwani ni nini? Si mnajua hiyo maneno? Deputy Majority Leader Owen Baya ni kutoka Coast. Haya hatuna upande kitu kama hiyo tena. Hati mtu mwingine hapa anatuambia tuachane na serikali tuende kule kwengine, utatupatia kitu gani kingine? Yeye tutapata. Kuna kitu tutatupatia wewe? Ali Hassan Joho hapa. Madini yote ni sisi. Mr. Speaker, nataka tuseme hivi. Tangu Kenya ipate uhuru kwa mara ya kwanza Secretary General wa chama ambaye serikali iko kwa uongozi ni sisi ndio tunaongoza sasa hivi. Sarai Mombasa hapa. Ni kitu gani kingine wewe unatuambia hapa na Kiingereza mingi ati tuachane na William Ruto twende wapi? Mtatupatia nini? Wale watu wa Munyoro kuna kitu wanatuambia? Hakuna kitu. Juzi Mr. Speaker niliwaambia tukiwa hapa. Huyu Waititu swali alikuja na Kalonzo Musyoka hapa. Nikamwambia yule ni mkora. Mlimkuta jela iko jema sasa hii. Hakuna kitu kinatusumbua sasa hii. Kilikuwa ndio ingine kitu gani? Niliwaambia mimi ndio youth leader wa vijana wa Mijikenda Changamwe yote hii. Na sina habari ya hii maneno ya Waititu kukutana na wazee wa Mijikenda. Ningekuwa niko na information. Nikamwambia huyu ni mkora na mtajua mwisho wake. Sasa hii analia. Mr. Speaker, tuache sarakasi. Tuache sarakasi. Huyu Steve tulia. Kitu ya maana sana kwa serikali ya William Ruto ni baba atakuwa wapi baadaye? Waziri mkuu tutamweka vipi? Hii yako natafuta hii utapata sasa hii. Hiyo subiri mwanzo. Tutakuangalia baadaye. Mambo ya unga imeshuka, wewe angalia unga. Mambo ya mafuta imeteremka, wewe angalia mafuta. Wewe mambo ya sukari iko chini, wewe angalia hiyo. Mumias hadi sasa hii watu wa mlima wanalia kwa sababu watu wa Western wamepewa bonus. Hiyo inawaliza. Mbona wakati mnapewa ile ya mgokaa na miraa muongee hiyo kitu hiyo? Wakati mnapewa ya kahawa mbona muongei? Wakati mnapewa paka ya mgokaa sisi tunalia, nyinyi mnapewa paka bonus ya mgokaa, mbona muongei? Hadi kwa sababu hao watu wamepewa mambo ya bonus ya miwa na iko sasa tuoni iko miwa na iko na advantage kwetu. Ukikaa pale unakunywa maji ya miwa pale unakunywa unasafisha kidney zako. Hiyo mgokaa inatuharibia. Hata nataka sisi tu Mr. Speaker, nataka mnyamazishe huyu. Mr. Speaker, nataka niseme hivi kuhusu Kalonzo Musyoka, naona malengo nataka ni hapo. Kalonzo namalizia. Nataka mnipe
Order, order, order. Order, Wajackoyah, order.
Wewe utarudi kwa floor.
Utarudi kwa floor.
Tulia Wajackoyah. Amekuwa sana. Ngoja tulia.
Utarudi kwa floor.
Ngoja, nasema hivi.
Utarudi kwa floor.
Wajackoyah kaa chini.
Utarudi. Jakoya, utarudi kwa floor.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Twende Matano.
Ngoja, Matano akimaliza.
Lete vitu, lete vitu Matano.
Nataka nyinyi mjipange.
Lete vitu Matano.
Papa.
Matano akimaliza Mlei aingie. Mlei aingie naye akaunte Matano.
Ndio Matano, lete vitu. Nguruma, nguruma Matano.
Namtafuta mpaka amalize. Tuone ataongea.
Nguruma Matano.
Mr. Speaker, mimi naongea kwa sababu niko na uwezo wa kuongea na ninajua kinasema. Ndugu yangu huyu nini huyu anaongea sana. John Mwashumbe. Kwao Taita ukitaka title deed, ofisi imejengwa kubwa ya title deed Taita. Na huyu mzee amekwambia mambo 1.5 billion zimetengwa za watu kutatua shida za mashamba na imejengwa kwao Taita. Wewe unataka title deed ama unataka barabara? Uko na gari ngapi kwani wewe? Uko na gari ngapi ya kusumbua watu wakija hapa? Mr. Speaker, sasa hii tunataka tuambie William Ruto kuna barabara ya kutoka Kaloleni kuenda Ganze. Mr. Speaker, I need protection, Mr. Speaker, from you. I need protection from you.
Mheshimiwa Media, hebu
Spika, mada ni Chebukati na nani? Na Bishop.
Serikali nani ana advise serikali? Huyu mbona anafanya hiyo? Aingie katika mada, Mr. Speaker. Aingie katika
Mimi najibu Muheria, Mr. Speaker. Nikimalizia, hata yeye mwenyewe ameshindwa kueleza mambo ya Chebukati. Sasa ananilazimisha mimi niongee. Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Kwa sababu William Ruto anajua mambo na mabarabara. Tuko na barabara ya Kaloleni kwenda Kisurini, tunataka atengeneze. Kutoka Kisurini kwenda Musengo, tunataka atengeneze. Kutoka Musengo kwenda Gotani, tunataka atengeneze. Kutoka Gotani kwenda Kinarani, hizo zote tunataka atengeneze William Ruto. Ama namna gani? Kwa sababu hiyo barabara anazijua, pia hiyo tutengenezee pia sisi, Mr. Speaker. Waje kutusumbua, Mr. Speaker. Hii Kenya, Mr. Speaker, ni ya watu wote. Watu wa mlima wamezoea maendeleo yanaenda kwao. Sasa hii watu wa Garissa na Isiolo wanaona maendeleo, ndio inawaliza watu wa mlima hawataki. Wanaona watu wa Western wanapata maendeleo, wanalia, wanataka maendeleo yote wapelekewe. Pia sisi watu wa Coast sasa hii tuko na barabara tunataka tutengenezewe, sio peke yao, Mr. Speaker. Asante sana, Mr. Speaker.